Ujambo, karibu tena katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Fuatana nami katika matangazo haya kwa nusu saa nzima, tukiungana na waandishi wengine kukuhabarisha zaidi, ikiwa leo dunia inaadhimisha uhuru wa vyombo vya habari. Kwanza ni utangulizi wa habari zetu za leo.
Siku hutangaza kwa lugha ya Kifaransa kwenye redio yake ya Lacombe na vile akiwa wengi.
Matangazo yetu hivi leo yanaanza na habari kwamba wanahabari nchini Kenya bado wanatafuta uhuru katika utendaji kazi wao, wakati dunia ikiadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari. Mapema mwezi Mei, vyombo vya habari vya Kenya havikuwa na mengi ya kusherekea siku hii, kwani usalama wa wanahabari wapekuzi ungali ni changamoto. Wakati huo huo, ushindani mkali kutoka dijitali unazidisha mazingira yao kuwa magumu na hatari zaidi. Hubabri amefuatilia taarifa hii kutoka Nairobi na yuko tayari kabisa kutuarifu.
Februari mwaka huu, Ngina Kirori alitoa taarifa nyeti iliyofichua uovu katika mojawapo ya hospitali katika kaunti ya Laikipia. Ni taarifa iliyojadiliwa sana nchini Kenya, lakini kama mwanahabari amepokea vitisho vya kila aina. Jinsia yake kama mwanamke katika tasnia ya wanahabari ikizidisha madhila yake, kwani uhuru wake wa kufanya kazi ulibanwa sana.
So kwa hiyo topic yangu ya investigative nimepitia changamoto vingi sana. Manake ukienda kutafuta information hapo na pale ambapo watu wanataka kuificha kama siri, unapata sasa kuna intimidation mingi inatokea, kama ni kwa kituo cha polisi, kama ni kwa huyo mwenyewe, huyo mwenye unamuinvestigate. Kuna hizo mashida nimepitia kitambo. Hata kuna wakati nilipelekwa kotini sababu huyo source hakuwa anapenda vile nilikuwa nimejaribu kutafuta hiyo information yake. So akanipeleka kotini, akatumia hata polisi kujaribu kuni-intimidate. Alikuwa ananiambia hata wana track call zangu, mtu akinipigia simu ati wanasikiza na vitu vingi kama hizo.
Dunia inapoadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari, Wellington Nyongesa, mhariri wa shirika la KTN, anasema kulikuwepo na uhuru mkubwa zaidi hasa katika uwekezaji katika vyombo vya habari wakati wa enzi ya Rais wa tatu Mwai Kibaki. Vyombo vya habari vilikuwa na uhodari wa kufanya upekuzi wa kina. Hata hivyo, wanasema wanahabari wengi baada ya kupeperusha taarifa za upekuzi walilazimika kwenda mafichoni au nje ya nchi. Licha ya hali hiyo, wanasema serikali ya sasa imekuwa ikitumia mbinu tofauti ya kukandamiza uhuru wa vyombo vya habari.
Serikali hii ya Uhuru Kenyatta iliathiri uhuru wa vyombo vya habari kupitia kuharibu mapato ya vyombo vya habari. Serikali hii ya Kenyatta ilianzisha taasisi inayoitwa government, kuna gazeti ambalo huchapishwa. So kazi zote ambazo serikali ilikuwa inapatia vyombo vya habari ili kuvipatia mapato ikawa katika chombo kimoja cha serikali. Huchapisha gazeti moja ambalo linasambazwa na magazeti yaliyopo, kumaanisha kwamba vyombo vya habari vilipoteza karibu asilimia 30 ya mapato. Na wajua, ukikosa pesa sasa inaathiri hata uhuru wako wa kufanya kazi ya wanahabari. Ndio maana siku hizi ni vigumu kuona vyombo vya habari vinafadhili makala ya upekuzi kama KTN ilivyokuwa inafanya zamani kupitia makala ya Jicho Pevu na The Inside Story.
Kwa upande mwingine, uhuru wa vyombo vya habari unachukua mkondo mwingine hii leo, kwani ukuaji wa dijitali unahatarisha uhuru wa waandishi wa habari. Mwanahabari wa vipindi vya redio katika shirika la Citizen Fred Machoka ana zaidi ya miaka 30 katika tasnia hii, lakini anakiri ukuaji wa jukwaa la dijitali umefungua nafasi ya kuwepo ushindani mkubwa kwa watu wengi kutoa habari, blogi na pia YouTube. Lakini wanahabari wanapaswa kufanya vizuri zaidi kuliko raia ambao wanahatarisha uhuru wa vyombo vya habari kwa habari nyingi za uongo.
Sisi ambao kidogo tumejulikana ni wachache ambao wanaweza kusema kwamba hawajapata habari za kupotosha kuhusu wao wenyewe. Kwa mfano mimi mwenyewe, vyombo hivyo vya habari vimeniua mara nne.
Naona mpaka kakangu anashtuka hapa. Unapata kwamba kwenye Facebook na kwenye Twitter mtu amechukua picha yako akaiweka pale akasema eti habari za kutufikia hivi sasa mtu fulani amekufa na yuko hai. Hiyo ni habari ya madhara sana.
Baraza la vyombo vya habari nchini Kenya linawahimiza wote kuzingatia usalama wa wanahabari wanapotekeleza majukumu yao halali. Baraza limesema litaendelea kutetea usalama wa waandishi wa habari kwa kushirikisha wadau, ikiwa ni pamoja na vyombo vya sheria kushughulikia kesi za unyanyasaji wa waandishi wa habari na pia kuhakikisha uandishi wa habari na changamoto za kidijitali zinakabiliwa. Na licha ya taifa la Kenya kusifiwa kama moja ya mataifa ambayo yametoa nafasi na uhuru kwa vyombo vya habari na wanahabari kwa ujumla, wanahabari wanahisi kwamba bado kuna nafasi finyu ya wao kujieleza na kueleza taarifa zao. Uba Abdi, VOA, Nairobi.
Na wakati hayo yanajiri huko nchini Kenya, mwandishi wetu wa Tanzania anatuarifu kuwa waandishi wa habari na wadau katika sekta hiyo wametaka mataifa barani Afrika kuchukua hatua za makusudi kuendelea kurekebisha sheria zinazochukua uelekeo wa kukandamiza uhuru wa vyombo vya habari na kujieleza. Haya yamejiri katika maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari ambapo barani Afrika amefanyika jijini Arusha nchini Tanzania na kuhudhuriwa na Rais wa taifa hilo Samia Suluhu Hassan, ambaye amevitaka vyombo vya habari kuandika mazuri kuhusu bara la Afrika. Tutazame taarifa ya mwandishi wetu Idi Uwesu.
African Union takes this as the perfect opportunity to sincerely appreciate the media's dedication to telling the African story, including the work that they continued to do in the very difficult time of the COVID pandemic.
Wakati Afrika ikielekeza macho na masikio Tanzania kuadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, bado changamoto kadhaa zinaikabili sekta ya habari barani humu. Kwa Tanzania, waandishi wa habari wanaeleza kuwa zimekuwepo changamoto mbalimbali ikiwemo uwepo wa sheria zinazotoa mianya ya kuminya uhuru wa vyombo vya habari.
And we were here, we are here.
Kuna kanuni kandamizi ambazo zinatuzuia waandishi wa habari kutoa vitu kwa upana. Kwa mfano, hii sheria ya takwimu imetuzuia kimsingi kufanya hata habari za uchunguzi, inatufunga mikono. Kwa hiyo namuomba rais wetu, kama ambavyo ameonyesha nia nzuri, amefungulia vyombo, ameruhusu uhuru wa kuongea. Sasa hivi hatujasikia gazeti lote limefungiwa, wala TV, wala mafaini yale ya ovyo ovyo ambayo yalikuwepo. Tunaamini kabisa akibadilisha hizi sheria tutakwenda vizuri sana na atakuwa ametusaidia sana.
Sekta ya habari ndio kama sasa inaanza kusimama upya, maana kwenye hii miaka 5 nyuma ilisimama. Waandishi wa habari na wafanyakazi wengine kwenye vyombo vya habari walipoteza ajira na bado hazijaweza zile ajira kurudi, kwa sababu bado vyombo vingine havijaweza kuchapishwa, na hata magazeti ambayo yalikuwa yamefungiwa na kuruhusiwa mengi mengi bado hajaweza kurudi mtaani, kwa maana bado kuna kundi kubwa la wanahabari na watu wengine walikuwa wanafanya kazi kwenye vyombo vya habari wako nje, hawana ajira.
Hakuna mlinzi mzuri wa maisha yako kama wewe mwenyewe.
Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwa mgeni rasmi katika maadhimisho hayo ameeleza kuwa azma ya serikali yake ni kuweka mazingira mazuri kwa vyombo vya habari kutekeleza majukumu yao, na ndio maana wameanza kushughulikia changamoto kadhaa ikiwemo sheria.
Kama wewe mwenyewe tumwa, lipwa, ambiwa andika, nitakulinda, sheria hii ikirekebishwa umelindwa, si kweli. Mlinzi mzuri ni wewe mwenyewe. Nimeelekeza sheria zirekebishwe, lakini kwa majadiliano. Tutajadiliana mpaka tufikie pale ambapo tunahisi sheria zikikaa hivi tasnia ya habari itakwenda vizuri, na sio tu vile sisi tunataka hivi. Hapana, tutajadiliana. Mnaenda kujivua nguo na kuambia wengine huku hakuna demokrasi, huku kuna udikteta, huku huyu mama huyu sijui kafanyaje.
Hata hivyo, ametaka vyombo vya habari na waandishi wa Afrika kujitathmini namna wanavyoliandika na kuripoti bara la Afrika. Yapo mengi mazuri yanayotakiwa kujulikana na ulimwengu, lakini hayasemwi.
Na muangalie jinsi ya kujipanga vizuri, jinsi ya kuprotect bara lenu, jinsi ya kulisifia bara lenu, jinsi ya kulisemea bara lenu, jinsi ya kulitetea bara lenu. Bara letu limekuwa ni bara la maovu tu. Umasikini wote uko Afrika, wote wa akili, wa mali, wa kila kitu uko Afrika.
Kwa mujibu wa waziri wa habari Nape Nnauye, serikali inaendelea na mchakato wa kukusanya maoni juu ya mabadiliko ya sheria ya huduma ya vyombo vya habari ambayo ni miongoni mwa sheria ambazo zimekuwa zikipigiwa kelele na wadau mbalimbali Kuwa inachangia ukandamizwaji wa uhuru wa vyombo vya habari. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shukran Idi Uwesu. Bob Rugurika ni mwanahabari kutoka nchini Burundi anaishi uhamishoni. Bob amezungumza na VOA kuhusu hali ya waandishi wa habari ilivyo katika nchi hiyo.
Eje mu Burundi nkuko mubizi.
Burundi nilikuwa nafanya kazi katika chombo huru cha habari na nilifanya kazi nyingi katika uwanja wa uandishi wa habari za uchunguzi. Vikwazo zaidi nilivyokumbana navyo kama waandishi wengine wengi wa habari ni kwamba utawala wa CNDD-FDD uliopo nchini Burundi tangu mwaka 2005 ni utawala wa waasi wa zamani ambao hawaelewi vyema jukumu la mwandishi wa habari. Hawavumilii mtu anayeenda kinyume na maoni yao. Mimi kama mwandishi wa habari ambaye kila mara nilichunguza mauaji yanayofanywa na taasisi za serikali na ulaghai ulioandaliwa na mamlaka, nimekuwa na matatizo na utawala kila mara. Nimefungwa na wamejaribu kuniua mara nyingi. Kikwazo kikubwa tunachokabiliana nacho ni kwamba utawala hauelewi nafasi ya mwandishi wa habari.
Amatohoza nama ndiko ndagira amatohoza ku Mu Burundi umuntu ashatse kuvugisha ukuri vy'ukuri.
Kusema ukweli, hakuna uhuru wa vyombo vya habari nchini Burundi. Huu ni ukweli unaojulikana sana. Mbali na kuwa Burundi inakabiliwa na ghasia za kisiasa na ukosefu wa usalama tangu mwaka 2015 chama tawala kilipompa muhula watatu hayati Rais Pierre Nkurunziza. Watu waliosimama kupinga muhula wa Nkurunziza, baadhi ya maafisa wa kijeshi walijaribu kumpindua ili asigombee muhula watatu na kukiuka katiba. Nkurunziza na wafuasi wake waliamuru vikosi vya usalama, polisi na wanamgambo wa Imbonerakure kuua watu. Walijaribu kuua waandishi wa habari. Zaidi ya waandishi wa habari 107 walikimbia nchi. Ni utawala unaoua Burundi. Kwa hiyo waandishi wa habari ambao bado wako huko wanatuambia kwamba hawana uhuru kwa sababu wanaogopa kuuawa.
Baraja mu bantu barica. Kuva mu njyane z'2015 Burundi.
Tunaendelea na kazi na tunaendelea kuwafahamisha Warundi na jumuiya ya kimataifa juu ya kile kinachoendelea Burundi. Naweza kusema hatimaye watu wametambua kuwa sisi ni waandishi wa habari. Tunawaambia Warundi na jumuiya ya kimataifa yanayoendelea Burundi. Tunazo redio na pia tuna washirika wengine ambao walikuwa wamekubali kutunga mkono, lakini tunakabiliana na changamoto za kifedha, kwani waandishi wa habari walio ughaibuni tunakumbana na changamoto nyingi na kuna uwezekano wa kuingiwa na shinikizo na vurugu za kisiasa, na hii itakuwa hasara kubwa kwa Burundi. Inaweza kuishia katika hali mbaya sana kuliko ilivyo. Ni hatari kubwa.
Basubiye kubona yuko ni twebwe n'uno munsi tubwira Abarundi n'amakungu biriko birabera mu Burundi. Urumva turafise amaradiyo akora, les médias en exil.
Naam, na tukitoka katika taarifa hizo za uhuru wa vyombo vya habari, turejea hapa Marekani ambapo mamia ya wafuasi wanaunga mkono haki za utoaji mimba wamekusanyika wakiwa na hasira katika mahakama ya juu ya Marekani baada ya kuonekana kuna kuvuja ambako hakujawahi kushuhudiwa kuonyesha majaji wengi walikuwa tayari kutengua uamuzi wa Roe v. Wade uliohalalisha utoaji mimba nchini kote. Ndani ya saa chache baada ya gazeti la Politico kuchapisha Jumatatu rasimu ya maoni ya awali ambayo angebatilisha uamuzi huo wa kihistoria, umati wa watu ulitoa wito wa kuwataka Wademokrat katika bunge kuchukua hatua kulinda fursa ya utoaji mimba, huku wakipinga uamuzi unaowezekana ambao wanaona ungeondoa haki ya msingi. Umati ulitawaliwa na idadi ndogo ya wanaharakati wachache wanaopinga utoaji mimba, wakiwemo baadhi ya waliokuwa na ngoma na magitaa wakipaza sauti zao na kusema Roe v. Wade lazima iondoke. Kulingana na maoni yaliyoandikwa na hakimu mconservative Samuel Alito, mahakama itagundua kwamba uamuzi wa Roe v. Wade ulikuwa mbaya kwa sababu katiba ya Marekani haijasema wazi haki za utoaji mimba. Hata hivyo, shirika la habari la Reuters halikuweza kuthibitisha uhalisia wa rasimu hiyo.
I'm very passionate about being pro-life and I'm
Nina shauku kubwa ya kuwa muungaji mkono wa kutathmini maisha na niko hapa kama mtazamaji kuona jinsi mtazamo ulivyo na kushuhudia historia kwa sababu hili ni jambo kubwa. Unajua, nyaraka za mahakama za juu zilivuja. Ni jambo kubwa kuona uwezekano wa Roe versus Wade ukipenduliwa.
Is really just tearing apart everything that we've worked for and
Hii inasambaratisha kila kitu ambacho tumekifanyia kazi na kila kitu, mabadiliko yote haya ambayo tumeyafanyia kazi yatokee. Unajua, nahisi kama kila kazi yote ambayo tumeweka ilikuwa imevunjwa na kutupwa kwenye takataka, na kwa kweli ni ujinga, kwa sababu tumetoka mbali na irudishwe nyuma kwa wakati. Nahisi kama niliruka kwenye mashine ya muda na kurudi nyuma, unajua ninachomaanisha.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC. Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa kutoka meza ya afya. Tuelekee huko DRC, eneo lake la mashariki, ambako waandishi wa habari wameomba usalama zaidi kwa sababu ya mazingira magumu yanayopita na kuzuiliwa na maafisa wa serikali. Austere Malivika anaripoti zaidi kutoka Rutshuru.
Maranata Balikwisha ni mwanahabari wa redio ya kijamii mjini Kiwanja wilayani Rutshuru, Kivu Kaskazini, pembeni ya mbuga la wanyamapori la Virunga. Kila siku hutangaza kwa lugha ya Kifaransa kwenye redio yake ya Rakov, na vile akiwa ripota mwenye juhudi miongoni mwa wanawake wanahabari wilayani Rutshuru. Kazi za uandishi wa habari zikiwa ngumu mkoani Ituri, Kivu Kaskazini na Kivu Kusini kutokana na uwepo wa uongozi wa kijeshi ambao hawaruhusu kila taarifa kutangazwa na wanahabari. Wengine wameamua kubaki kimya na kuepuka kukosoa serikali, kuogopa kukamatwa na vyombo vya usalama.
Hali ya utendaji kazi ya kihabari kwetu sisi wanawake haiko ya rahisi sana, kwa sababu kwanza tunaishi katika maeneo ambao mnakuwa mapambano kila mara. Unasikia huku ndani ya kijiji kumeingia maadui ndani ya kijiji wanapigana, alafu tunashindwa kutumika kazi yetu vizuri kwa sababu ya ukosefu wa usalama. Wakati mimi kama vile mwanamke nasema acha nende nitafute habari ndani ya eneo zile ambao mnakuwa wasiwasi, nahofia maisha yangu kwa sababu sina uhakika wa usalama kule. Saa zingine nitabakwa, saa zingine nitajeruhiwa na vitu kadhaa.
Wanahabari wengi wapata vitisho na hata kukamatwa na kuachiliwa baada ya kutangaza habari zisizowafurahisha viongozi. Eneo hili la mashariki mwa Kongo kwa sasa lashuhudia operesheni mbalimbali za kijeshi mikoa mitatu yote, Ituri, Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, ambako jeshi la pambana na makundi mbalimbali ya waasi ikiwemo M23 Paruchuru, Kivu Kaskazini na ADF wilayani Beni pamoja na sehemu moja ya mkoa wa Ituri. Wengine wakisema kwamba wamekuwa wakishindwa kutekeleza majukumu yao kutokana na vitisho hata kutoka kwa viongozi wa serikali wanaowakataza kuendelea na majukumu yao kama kawaida katika maeneo haya.
Tungeomba wakuu viongozi ambao kwa saa moja moja wanatukataza hata kusema habari zimoja zimoja, kama vile habari za vita, kama vile mtu au mpasha habari akipata habari ya eneo ya vita, wakuu viongozi wanakataza mpasha habari kuvinena. Tungewasi wakuu viongozi wajue ya kuwa mpasha habari ana uhaki vile vile ya kuwa na ile uhuru wa kuwajulisha watu habari ambazo amezipata kwa kawaida, akijua vile vile ya kuwa Ana ile tunaita source yenye kuwa kamili.
Hussein Malivika, Sauti ya Amerika, Rutshuru.
Na wanamgambo wa Al-Shabab wameilenga kambi ya Umoja wa Afrika katikati mwa Somalia inayohifadhi wanajeshi wa Burundi. Mashirika ya habari yamenukuu mashahidi wakisema kulikuwa na mapigano makubwa katika kambi hiyo iliyoko kaskazini mashariki mwa mji mkuu wa Mogadishu. Kamanda wa jeshi Mohamed Ali amesema magaidi walivamia kambi hii iliyo na wanajeshi wa Burundi na kulikuwa na mapigano makali na majeruhi katika pande zote. Hata hivyo, hakuna taarifa zaidi kuhusu tukio hilo. Amesema walifanya shambulizi kwa mlipuko wa bomu la kwenye gari kabla ya kupambana kwa risasi. Al-Shababu imesema katika taarifa yake kwamba imechukua udhibiti kamili wa kambi hiyo. Hii haijathibitishwa na vyombo huru. Jeshi la Umoja wa Afrika linalojulikana kama ATMIS limeundwa na wanajeshi kutoka nchi mbalimbali za Kiafrika ikiwemo Uganda, Burundi, Djibouti, Kenya na Ethiopia. Linasaidia serikali ya Mogadishu katika mapambano dhidi ya wanamgambo wa Al-Shabab na limekuwa likilengwa katika mashambulizi hapo awali. Russia wanaopigana huko Jamhuri ya Afrika ya Kati wamewanyonga, kuwatesa na kuwapiga raia tangu mwaka 2019. Mashahidi wameliambia shirika hilo lenye makao yake mjini New York kuhusu unyanyasaji huo. Hii ni pamoja na tukio la mwezi Julai mwaka jana wakati wa vikosi vilivyokuwa vinazungumza lugha ya Kirasha vikidhaniwa kutoka kundi la Wagner kuwapiga na baadaye kuwafyatulia risasi takriban watu 12 ambao hawakuwa na silaha katika barabara iliyokuwa imefungwa karibu na mji wa Bossangoa. Waliiweka miili mingi kwenye shimo fupi karibu na barabara. Pia imeandika shutuma za kufungwa kiholela, kuteswa na mauaji ya wanaume waliokamatwa kiholela katikati mwa mji wa Lindao mwezi Juni mwaka jana. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa pia wamewashutumu mamluki wa Russia kutoka kundi hilo la Wagner kupanga na kufanya ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Hata hivyo, serikali ya Jamhuri ya Afrika ya Kati imekanusha kuajiri mamluki kupambana na waasi. Na katika habari nyingine, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameiomba jumuiya ya kimataifa kulisaidia jeshi la Niger kupambana na waasi wa jihad ambao wamekuwa wakifanya mashambulizi ya mara kwa mara. Antonio Guterres amesema Niger haiwezi kupambana na tishio la usalama linalosababishwa na jihad peke yake, na imetoa wito kwa nchi nyingine na mashirika ya kieneo kutoa msaada wa mafunzo na vifaa. Ufaransa na Marekani wote wana kambi katika nchi hiyo. Niger ni sehemu ya jeshi la eneo linalojulikana kama G5 pamoja na Mauritania, Mali, Burkina Faso na Chad. Lakini mkuu wa Umoja wa Mataifa amegusia kwamba jeshi hilo limekuwa dhaifu baada ya nchi mbili kukumbwa na mapinduzi ya kijeshi. Mwezi uliopita wabunge walipiga kura kutaka kuruhusiwa kuingia kwa wanajeshi wa kigeni, hii ikiwa ni ishara ya kweli kuonyesha jinsi mashambulizi yalivyokuwa na kuenea. Unatazama Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Nimkaribishe Abdu Shakur Abud kutuletea mengineo duniani leo.
Serikali ya kijeshi ya Mali imetangaza kwamba inafutilia mbali makubaliano yote ya ulinzi na utawala wa zamani wa koloni Ufaransa. Taarifa iliyotolewa na msemaji wa serikali Kanali Abdullahi Maiga hii leo inataja ukiukaji kadhaa wa uhuru wa mipaka ya nchi uliofanywa na wanajeshi wa Ufaransa nchini humo kusababisha hatua hiyo na kuzorota sana ushirikiano wa kijeshi na Ufaransa kwa muda fulani hivi sasa. Kanali Maiga anatoa mfano Ufaransa kukiuka mara kadhaa usafiri katika anga ya nchi hiyo. Taarifa hiyo inataja pia uamuzi wa Ufaransa wa mwaka 2021 wa kusitisha kabisa operesheni za pamoja na wanajeshi wa Mali na kuondoa wanajeshi wake kutoka nchi hiyo kuwa sababu ya kusitishwa makubaliano hayo. Viongozi wa Finland na Sweden wamedokeza hii leo kwamba serikali zao hazijaamua bado ikiwa zitajiunga na ushirika wa NATO, lakini wamesisitiza kwamba kuna ushirikiano wa karibu zaidi na nchi nyingi za Ulaya zinazokabiliana na uvamizi wa Russia nchini Ukraine. Akizungumza baada ya mkutano na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz karibu na Berlin, waziri mkuu wa Finland Sanna Marin amesema mashambulizi ya Russia nchini Ukraine yamebadili kabisa mazingira ya usalama na hakuna swala la kurudi nyuma tena. Mwenzake wa Sweden Magdalena Andersson amesema bunge la nchi yake linatathmini uchunguzi wa usalama utakaotolewa Mei 13.
Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg ameshasema kwamba mataifa hayo mawili yatakaribishwa yakiamua kujiunga na ushirika huo wa kijeshi wa mataifa 30 na wanachama wao utaidhinishwa kwa haraka. Na maafisa wa usalama wa Ethiopia wamesema hii leo kwamba wanawashikilia watu 76 wanaodhaniwa walichochea ghasia dhidi ya Waislamu jana Jumatatu walipokuwa wanasherekea sikukuu ya Eid el-Fitri mjini Addis Ababa. Polisi walitumia mabomu ya kutoa machozi kutawanya watu wakati wa tukio hilo, lakini hapakuwepo na habari za majeruhi. Maelfu ya Waislamu walikuwa wamekusanyika katika uwanja mkuu wa michezo Addis Ababa kuswali sala ya Eid el-Fitri wakati ghasia zilipozuka. Tukio limetokea baada ya siku kadhaa ya mvutano kati ya Waislamu na Wakristo katika sehemu kadhaa za nchi baada ya kuuliwa kwa Waislamu 20 walipokuwa wanahudhuria maziko kaskazini mwa nchi hiyo wiki iliyopita.
Naam, ni siku ya Jumanne na kama kawaida tunayo makala ya afya hivi leo. Khadija Riami yuko tayari kutuarifu kuhusu yale yanayoendelea kuhusu COVID-19 nchini China. Tutazame taarifa yake.
Beijing inajitahidi sana kuzuia mlipuko ambao hivi sasa unaelezewa kuna dazeni ya kesi mpya kwa siku ambazo zinazunguka na kuwa mzozo kama ule wa Shanghai. Watu wengi huko katika mji wa kibiashara wa Shanghai bado hawajaweza kutoka majumbani mwao baada ya zaidi ya mwezi mmoja wa kukaa ndani, lakini kupunguza polepole hali hiyo katika wilaya 5 kati ya 16 kutoka Jumapili, ambako ni mji wenye wakazi wengi zaidi nchini humo na wengi waliruhusiwa kutoka kwa muda mfupi. Bado haiko bayana kama Shanghai inabadili mwelekeo katika kampeni yake dhidi ya virusi. Idadi ya kesi mpya nje ya maeneo iko katika tahadhari kali sana, ikiwa juu kwa 73 siku ya Jumatatu kutoka 58 siku moja kabla. Ni hali isiyoridhisha baada ya siku mbili mfululizo hapo awali bila ya kesi hata moja.
还是会有一些担心的。
Nina wasiwasi kuhusu hali hii, lakini hakuna chochote cha kufanya kuhusu hilo. Ninashangaa jinsi hali hii itakavyoendelea na itakuwa na madhara gani kiuchumi.
Virusi vya Omicron ambavyo vinasambaa kwa kasi ya haraka sana vimegundulika nchini China kulingana na sera ya Zero Covid ambayo imekuwa na athari kubwa kwa binadamu na gharama kubwa ya uchumi na kuchochea ghadhabu za umma katika mwaka ambao ulikuwa na changamoto kwa Rais Xi Jinping ambaye alitarajiwa kupata uongozi kwa awamu ya tatu baadaye mwaka huu.
确实发生了一些小变化，因为原来
Kwa hakika ilitulazimu kufanya mabadiliko katika mipango yetu kwa sikukuu. Shughuli nyingi za ndani zimefungwa kutokana na wasiwasi wa usalama, lakini janga limekuwa likiendelea kwa kiasi cha miaka 2 hivi sasa. Tungependa kuangalia hali zote kabla ya kufanya mipango ya kwenda popote kwa likizo. Kwa jumla naweza kusema sawa, mabadiliko kidogo, lakini ni sawa kubaki nyumbani na kufanya mambo mengine.
在家干点别的吧，就是也还好。
Afisa mmoja mjini Beijing alisema Jumanne kuwa ataakhirisha kufunguliwa tena kwa shule kwa walau wiki moja zaidi baada ya likizo. Kesi mpya mjini Beijing kwa kiasi fulani zimekuwa ni zile za tangu maambukizi ya kwanza katika mji mkuu kuzuka Aprili 22, huku idadi ya waliogundulika kuwa na virusi ilikuwa 62 hadi jana Mei 2. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukran sana Dija. Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Unaweza kufuatilia matangazo yetu mengine kwa njia ya redio. Miongoni mwa taarifa kwenye kipindi cha Kwa Undani, mwenzangu BMJ Muriithi anaangazia kuhusu maadhimisho ya uhuru wa vyombo vya habari. Tutembelee katika tovuti yetu www.voaswahili.com. Tukutane pia katika mitandao yangu ya kijamii @Mary Mgawe, ambapo kule tutawasiliana zaidi. Tuonane tena kesho panapo majaliwa. Kwa hivi sasa, alamsek.